Mandhari nzuri kabisa ya mji wa Morogoro. Kwa mbali inaonekana safu ya milima ya Uluguru. Ni mahala ambapo ni vita ya kuwania alama tatu kati ya Mtibwa Sugar na Singida United. Waamuzi wa mpambano huu wanaongozwa na Florentina Zabron kutoka Dodoma. Line 1 ni Rashid Zongo kutoka Iringa. Line 2 ni Credo Mbuya kutoka Mbeya. Mwamuzi wa akiba ni Martin Sanya wa hapa Morogoro. Kikosi cha Mtibwa Sugar, Said Mtikila na Jafari Salum Kibaya na Rifat Hamisi Msuya ndio watakaa kule mbele. Abdulhalim Humud Muhammad yupo katikati, juu yake Ali Makarani Yusuf na Salum Kihimbwa. Na kikosi cha Singida United kikifundishwa na kocha Sanzu Rwimo, Said Mtikila na Herman Frimpong ni washambuliaji wawili wa mbele. Katikati Mesha Kikibona na David Natei, wakati Msingida Elinwesia Sumbi anashambulia kutokea kushoto. Wanaanza Mtibwa Sugar, uwanja wa nyumbani wa Jamhuri hapa Morogoro. Wanaburuza mkia, hawajashinda mchezo wote. Kihimbwa Salum ameshafinya vizuri sasa. Kihimbwa anamuongeza nyingine tena, anamwekea katika nafasi ile Rifat Hamis. Kihimbwa alicheza vizuri kweli kweli. Makalani, Rifat Hamis, oh! Mpira ulidunda mahala ambapo si pazuri. Shuti lile alipiga mpira ambao ni semi volley Rifat Hamis, ukadunda kabla ya goalkeeper pale. Kibwana Shomari amewekewa tena kama sadaka ile. Kibwana anausindikiza juu kule, baba ubaya. Mecky Maxime, kocha wa Kagera Sugar, lakini kocha wa zamani pia wa Mtibwa Sugar na mchezaji wa zamani wa timu hii ya Mtibwa Sugar na timu ya taifa Tanzania, yuko hapa na yeye anaangalia kabumbu. Mambo msimu huu anamwendea bie kabisa yeye ya kuchezea ya hapa Jamhuri. Manyanda Emmanuel, acha tuone atafanya nini. Manyanda kula besela ile. Emmanuel Manyanda alibembeleza, katandika mtungi mmoja, umeenda kula besela ile mtambao wa panya. Vijana Kagera Sugar katika nafasi nzuri, amechezewa foul Abdulhalim Humud Muhammad, alimvisha kikoi kile akakubali kwa moyo mweupe Saidi Mtikila. Lile Abdulhalim Humud Muhammad akachezea ndivyo sivyo katika nafasi ile. Jonathan Daka ameugusa mpira ule, ni kona. Watafanya nini? Shomari Kibwana weka ndani kule, anaondosha vizuri Mtikila. Mwamuzi asema ni pigo huru kubwa kuelekezwa Singida United. Doko pale Rifat Hamis, mpira kwenda aliutema goalkeeper Mkumbo Msafiri. Rifat Hamis, goalkeeper anaruhusu mpira idunde, ni hatari kweli kweli. Uwanja wenyewe si wa kuamini, mpira unaweza kupiga sehemu ambayo kuna kishuguu au kuna nundu na ukaambulia manundu. Kona ya kizembe tu wamesababisha vijana Mtibwa kupitia kwa Shomari Kibwana, ambia dole brother. Emmanuel Manyanda anajaribu kuweka kona nzuri, cheza Mbekia.
Anaondosha Awadhi Salum. Side Mtikila anapenyeza, anapita nao Sumbi Elmesia, yeye na Dickson Daud. Sumbi bado hajaamua, anapiga cross ile, lakini imekwenda sana njiani kwa Shaban Hassan Kado. Sumbi Elmesia mikono Baba Ubaya atapiga entry corner bila shaka. Isa Rashid Baba Ubaya anajaribu kuiweka ndani kule, cheza goalkeeper nzuri kweli kweli hii. Isa Rashid Baba Ubaya alipiga kona kuning'iniza, kipa alikwenda kugusa kwa mkono wa kimaajabu ule akaitoa. Wakati Abdulhalim Humud Bwana Shomari Kibwana naye anaweka kona eneo zuri sana na kwenda gonga mwamba kule juu. Kona tena, Bundi anazangia langoni kwa Singida United. Vinapigwa visu hapa. Angalia, alikuwa amepiga kwenye engo ya mbali kule. Hii kona maridadi sana hii. Baba Ubaya Isa anajaribu kuininginiza kona katika eneo, amepoteza timing. Dickson Daudi Mbeki ya mpira umetoka. Abdulhalim Humud anamwekea katika njia ile Jafari Salum Kibaya. Kibaya ameshaingia vizuri kabisa. Jafari Kibaya cheza goalkeeper Msafiri Mkumbo. Angeweza kuangalia vizuri Jafari Kibaya. Rifat Hamisi alikuwa ameshaingia kwenye njia, pengine angempenyezea kuliko kupiga katika tight angle. Hata hivyo washambuliaji wengi wana uchoyo fulani, selfish. Hassan Mganga anamwekea goalkeeper kwenye pressure sasa. Msafiri wanaondosha Mtibwa, wanagongeana. Jafar anamtafuta Kihimbwa sasa katika nafasi, goalkeeper ameshatoka. Kihimbwa in control, Salum Kihimbwa anajaribu kutoka pale, lakini anacheza mlinzi ule Said Mkwazu, ni kona. Upande huu ni faida kwa Mtibwa bila shaka. Kibwana Shomari atakwenda kupiga. Kimbwa alimiliki boli lile, alionyesha ball control, ball balance, lakini chenga ile ikakataliwa vizuri sana na Said Mkwazu. Mpigaji ni Kibwana Shomari. Kibwana weka ndani kule nini, goal kick. Ilikuwa mpira mzuri kabisa ule. Rifat Hamisi Msuya anamwekea pasi nzuri Kibwana, anamkamua vizuri, amelamba nyasi. Kibwana anawekea mguu foul. Emmanuel Manyanda amemwekea mguu na amekutana na Daluga, alikwenda mtishia, akamkamua vizuri, akakaa vizuri kitako, akisubiri kikao cha dharura. Free kick, pigo huru kubwa, eneo zuri. Kibwana anajaribu kuiweka ndani kule, anapambana Jobu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, hakuna goli kwa timu zote mbili. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania, uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Mwalimu Alex Kashasha, ukisikia zile kwako Mwalimu Kashasha yuko hapa. Mzee Kashasha ametulia, moja kati ya wachambuzi mahiri wa kabumbu Tanzania. Tobias Kifaru Liga la Mwike, msemaji mkongwe wa Mtibwa Sugar na mkongwe wa nchi hii kwa wasemaji, na timu ziko uwanjani, lakini majukumu yake ni kuwakumbusha. Herman Frimpong katika nafasi ile, Msingida Eli Nywesi Sumbe amechezewa fao karibu kabisa na D. Utasikia mambo mabaya. Alikuwa anajaribu kuingia Eli Nywesi Sumbi, ni kona, amebabatiza ukuta, alijaribu kupiga, walinyosha mikono juu, Hamza akasema hakuna. Emmanuel Manyanda Anajaribu kuweka kona nzuri kabisa, mpira umepita, hakuna mtu wa kuunganisha. Wamepoteza nafasi nzuri, Manyanda aliweka ndani kule, mpira umepita, Kado alidaka panzi tu. Namna gani Saidi Mkwazu alipoteza umakini kwa kuunganisha kona ile, vinginevyo ilikuwa nafasi nzuri sana kwa vijana hao wa Singida. Awadh anamwekea Salum Kihimbwa, anamegea pande Rifat Hamis, alisusa pasi ile Kihimbwa kwa Rifat Hamis. Bahati mbaya tu kwake alikuwa kwenye tight angle. Hata hivyo ni attempt nzuri, jaribio zuri sana kweli kweli. Amusi vipi, katoa advantage bwana, waendelee na shughuli pale. Ameua move ile. Isa Rashid Baba Ubaya anajaribu kuiweka ndani kule, mpira unakuwa anacheza goalkeeper Mkumbo Msafiri. Alikuwa Jafari Kibaya, alifanya ubaya wake, alikwenda aligonga kichwa cha kiainaina tu, sema goalkeeper alikuwa macho. Angalia heda hiyo. Salum Kihimbwa, mmoja kati ya mafundi wa kabumbu, anaweka pasi ile kwa Rifat Hamis, anaangalia anayeiweka nyuma kwa ile Kihimbwa, anamkamua, anajaribu kuweka ndani kule, cheza goalkeeper Mkumbo Msafiri. Kihimbwa aliweka cross nzuri, kipa ka ukataa, lakini kaurudia tena mpira ule. Mekia anaingia Steven Opok. Steven Opok ameingia. David Nate ajaribu kuiweka katika njia. Sori zimenoga kwa maaskari hawa, hakuna lapsho yoyote hapa uwanjani, mambo ni amani amani.
Zongo, utaka unisaidie mimi wewe sasa unaongea huko una
Mabadiliko, anatoka Herman Frimpong, nafasi yake anaingia Himidi Suleiman. Si mchezo. Rifat anakaa Isa Rashid Baba Ubaya anamkamua vizuri, anapiga kibao kile katika nafasi Faisal Kibaya acheza goalkeeper. It is fantastic save. Mkumbo Msafiri, ilikuwa ni outer crossing ya Isa Rashid akagonga kichwa Jafari Salum Kibaya. Ilikuwa ubaya kweli kweli, lakini goalkeeper akamwambia mimi ni mbaya zaidi Kibaya, mbaya kwa hizi kazi, ukasome tena kufunga. Zuberi Katwila nyuma yake anaonekana Jonas Mkoko, kocha zamani wa Mtibwa, na mimi ndani kule, na ndiye aliwapa ubingwa 1999 na mwaka 2000. Jonas Mkoko sasa ni meneja wa uwanja huu wa Jamhuri, lakini pia ni mkufunzi wa makocha. Nafasi Muhesa anapunguza tena, kakwatuliwa, pigo huru kubwa, faida kwa Mtibwa. David Nate alijaribu kumzuia, mwamuzi asema piga. Ismail Muhesa cheza golikipa, mpira ulidunda ule. Uwanja unahitaji kupiga hesabu nzuri kweli kweli. Aliudundisha tu Muhesa pale, golikipa akashtukia. Ukikosea hesabu tu 2 jumlisha 2 ukaweka 5, unashangaa. Isa Rashid Baba Ubaya anaweka kona nzuri kabisa kule. Humud alikwenda juu kucheza kwa Mtibwa anasaka goli. Awadhi Salum amvisha kikoi kile, amechezewa fao. Mtibwa Sugar kikoi hicho. Msingida Elinywesi ya fundi kubwa, direct free kick. Kibwana Shomari anajaribu kuweka ndani kule, wanaondosha vijana wa Singida.
Anaingia Sumbi, anamkia katika Himidi Suleiman. Himidi bado, njia iko wapi? Anaamua kupenya pale pale, mwamuzi asema ni direct free kick. Pigo huru kubwa, faida kwa Singida United. Nafasi nzuri hii, kama amefanyia mazoezi kupiga mipira ile. Haruna Chanongo alikwenda kumbugu Himidi Suleiman. Sanzu Rimo anatafuta ushindi wa kwanza, mtu na kipenzi chake. Mambo burudani, mambo bulbul, yote mawili. Elinywesia Sumbi weka ndani kule, wanaondosha Mtibwa Sugar. Kawambia nenda nao hadi mwisho, ndo udake. Huyu goalkeeper na mambo kweli kweli. Nini kimemsibu? Wenzake walimwelekeza kwamba nenda nao hadi mwisho, ameivuta ameivuta, akafika pale, hamna kitu chochote pale, hakuna kitu chochote cha kumfanya alale kwamba ameumia. Ni janja janja tu ya goalkeeper, ndio maneno rahisi unaweza kusema. Wakati huo kocha Sanzu Rimo anapata nafasi ya kutoa maelekezo. Bila shaka mkakati wake ni kutokupoteza mchezo huu, kama ashindi basi hata sare. Naye Zuberi Katwila, Patrick Mwangata na wasaidizi wake wote wanatoa maelekezo. Maana ya kuumia kwa tukio hili hapana, hiyo hapo kwamba huo mguu uliomgusa ndo ameumia, lakini anatibiwa mguu. Maana kama ni mguu umepita kichwani kidogo tumemparaza kwenye mguu, hakukuwa na contact yoyote. Hakuna maneno mengine zaidi ya kusema, anapoteza muda na anapunguza ile tempa, na ndio maana hata mwamuzi Florentina Zabron kadi ya njano kwa goalkeeper Mkumbo Msafiri. Said Makwazo au Mkwazo, Said Mkwazo ni foul. Wanapata Mtibwa Sugar eneo zuri na mpigaji yupo kule, Isa Rashid alisukumwa Mwesa. Nini kitatokea? Isa Rashid weka ndani kule, kipa na bembea tu kwenye mtambao wa panya. Isa Rashid alikwenda juu, Rifat Hamis maridadi kwelikweli. Mechi imemalizika suluhu 0-0, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Singida United wakitoka sare ya 4 msimu huu, sasa wanafikisha alama 4, mechi 10 hawajashinda mchezo wowote, sare 4, wamepoteza michezo 6. Wakati Mtibwa Sugar wao wanatoka sare ya 3 msimu huu wakipoteza michezo 4 wakishinda 3, mechi ya 10. Florentina Zabron amemaliza kazi na wanapongezana hivi sasa. Elias Kambili hivi sasa anafanya mahojiano baada ya mchezo huu kumalizika akiwa na makapteni, akianza na Daudi Dickson Mbekia.
Mpenja, mpira katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro umeshamalizika, wenyeji Mtibwa Sugar wakibaki na pointi 1, wageni Singida United pia wakibaki na pointi 1. Ni suluhu mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom, na jirani yangu naye naoza wa Mtibwa Sugar. Labda utuambie mchezo ulivyokuwa, kipindi cha pili mkatengeneza nafasi nyingi, lakini matokeo yakabaki kwa suluhu.
Nadhani kubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kupata hata pointi moja hii, kwa sababu mechi unajua kila mtu saizi anajitoa kadri ya uwezo wake.
Kwa hiyo kikubwa tumepata chance, hatujaweza kuzitumia. Naona.
Kuna wakati uwanja ulionekana kuwa shida kwenu wakati ni nyumbani, tatizo ni nini?
Nadhani uwanja kila siku uko hivyo hivyo, hauna mabadiliko. Kikubwa tu makini wachezaji wetu, lakini huwezi kulaumu uwanja kwa sababu ndo tatizo. Hamna.
Nilimuuliza kocha pointi za kwanza za Mtibwa Sugar katika msimu huu ni tofauti na msimu uliopita. Labda kiujumla, wewe ni nahodha na upo katika timu kwa muda mrefu, tatizo ni nini?
Nadhani tatizo ni kila timu ujue inakuja imejiandaa. Ujue ukiwa ukicheza na Mtibwa tofauti unavyocheza na timu nyingine. Naona. Kwa hiyo kila mtu anajua Mtibwa ni timu kubwa, kwa hiyo kila mtu anakuja amejizatiti kuhakikisha anapata point. Naona.
Kwa matokeo haya ya suluhu dhidi ya Singida United, nini matarajio katika mchezo unaofuata?
Kikubwa ni kuendelea kujipanga tu ili tuweze kupata pointi tatu muhimu. Hamna kingine zaidi hapo.
Sawa, nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata. Huyo ni nahodha wa Mtibwa Sugar na hapa naye nahodha wa Singida United. Mmepata pointi moja leo, lakini bado mpo chini ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Vodacom. Labda kiufundi mchezo wa leo ukiuona, Mtibwa umecheza nyumbani, mmeweza ku maintain mkapata pointi moja. Nini udhaifu wa Mtibwa na ubora wenu ulikuwa katika nini?
Mtibwa ni timu nzuri na tumekuja hapa na mpango mkakati kwamba kama tukikosa pointi 3 tupate pointi 1. Nafikiri tumefanikiwa, tumepata pointi 1, tunamshukuru Mungu tumepata pointi 1.
Kipindi cha pili kidogo mlionekana kuamka hasa dakika za mwishoni, lakini finishing kawa tofauti. Wewe ni nahodha, umeona mchezo vizuri sana, labda unadhani nini kilikuwa kinawapa shida?
Nafikiri
Sawa, nikutakie mchezo maandalizi mema ya mchezo unaofuata.
Asante sana.
Ya, ninaye hapa kocha wa Mtibwa Sugar. Mchezo uliopita alipata ushindi katika uwanja huu goli 2-1 dhidi ya Coastal Union, lakini leo hii ametoka suluhu na Singida United. Zuberi, tumeona mchezo umetawala kipindi kikubwa, lakini finishing kidogo ilikuwa tatizo. Labda nini shida?
Kikubwa ni umakini tu ambao kuwa tumetengeneza nafasi nyingi. Umeona tumeattempt mara nyingi golini kwao na at least kuangalia jinsi gani ya kumalizia, lakini yote na yote umakini ukawa mdogo, tumekosa hizi pointi tatu muhimu. Lakini ni sehemu ya mchezo, kwa maana michezo haifanani na tumecheza leo na timu nyingine. Kwa hiyo mechi imekwisha, tunaangalia mechi ijayo, tunacheza na Mwadui, tuangalie jinsi gani ya kupata point, lakini mchezo ulikuwa na asilimia kubwa si tupate point. Ni utulivu tu ambao kuwa katika zile nafasi zilizotengeneza au kuwepo. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu wachezaji.
Ya, kipindi cha kwanza kiungo na ushambuliaji ulionekana ushirikiano ndio mzuri sana, lakini kipindi cha pili kuna wakati tunaona kabisa kiungo anatoa pasi lakini kwenda kuiomba tena inakuwa ni shida. Labda tatizo ni nini? Yaani timu inaonekana kama vile kwa inakata upepo hivi.
Nikisema kukata upepo utakuwa umeingilia sekta ambayo kwa sio yako, lakini mimi naona timu yangu imecheza vizuri. Kukata upepo sio tatizo kwangu mimi. Kwenye kutoa pasi sio kukata upepo, ni sehemu tu ya mchezo ambayo kuwa kipindi cha pili game ilibadilika na plan ilibadilika, kama umeona nimeingiza watu wengine. Kwa hiyo ufundi nao ulikuwa unabadilika, huwezi kuwa kama mwanzo tulivyoanza. Kwa maana tulivyoingia wale watu nilikuwa naangalia jinsi gani ya kulazimisha nipate goli, kwa sababu wenzetu nilikuwa na maintain ile draw. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia jinsi gani ya kulazimisha wafanye makosa ili nipate goli, lakini yote na yote game imekwisha. Kwa hiyo ndio mchezo, sehemu ya mchezo. Kwa hiyo tunaangalia mechi ijayo.
Asante kocha, nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata.
Asante.
Kushoto kwangu naye kocha wa Singida United Ramazani Swanzulimo, yeye bado anaendelea kusuasua, lakini leo hii ameambulia pointi moja ugenini. Rama, mchezo umeshamalizika, umeambulia pointi moja tofauti na matarajio yako ya pointi tatu, lakini si haba wanasema. Umeona mchezo wote, vijana umewaona, ulisema kisaikolojia umewaweka sawa, lakini umeangalia mchezo, labda nini kimekusibu mpaka kuambulia pointi moja pekee?
No, tumekwenda according to game plan yetu. Unajua kitu cha kwanza tulikuwa tulisema tujihami tusifungwe goli. Nimecheza very very defensive, which haiko style yangu ya mchezo au ya timu, lakini nikwambia kama niko nataka kujenga timu kisaikolojia, kusema kama tukitengeneza clean sheet leo na game yetu ya pili tumecheza upande mmoja on defensive so much, 70% ya mchezo tuliweka kwenye defensive. Ukiangalia tulicheza na striker mmoja, ikawa kipindi kwenye attack we are not building, hatutafanya building, tucheze counter attack. Sasa ile counter attack yetu ilikuwa kama tulikuwa tunachelewa kuingiza watu kwenye box na ile pasi ya mwisho ya counter attack, kwa kuwa counter attack ikianzia kulia inaishia kusoto, so ile run ya pili ya kuja kutafuta mpira kusoto hatukuwa nayo, lakini all in all nategemea kama niko na kwenda kwenye phase nzuri, kwa kuwa phase yangu ya kwanza ilikuwa kusema niziwie kwanza. Naona kama Leo tumeziwia vizuri. Ukiangalia game nyingine tulifanya makosa mengi sana kwenye defense, lakini leo ukiangalia kama defense ilikuwa na umakini, tulikuwa na tight marking. Ukiangalia game plan ya Mtibwa, walikuwa wanataka kucheza nyuma yetu wafanye run because in the last third walikuwa wanatumia kitu kimoja, pace and pass. Sasa na mimi nikawa nimeweka sweeper. So nimeua nguvu mbele, nikataka nipate pointi moja hapa, lakini nategemea kama hii pointi moja si haba, namshukuru Allah. Tunaenda tutajijenga taratibu, lakini kitu kimoja ninge nasisitiza kusema kama counter attack yetu haijawa nzuri, we'll go to work. Tuko na vitu vingi vya kufanyia kazi, more special tulikuwa tuko na mpira. Tumepoteza mipira sana, hatukucheza. Nini hiyo yote ndio kile nilizungumzia mwanzo wa mchezo kama confidence is still too low. Confidence iko too low, niko na build confidence. Wakati watakuwa wako na confidence wataanza kucheza, watacheza. Unaona bana. Lakini kupata point moja na Mtibwa kwangu mimi naona kama ni matokeo mazuri.
Kuna wakati Mtibwa alionekana kukubali kabisa kwamba Singida ameshawazuia. Kwa nini usingetumia kipindi hiki labda kushambulia kwa nguvu kuweza kupata angalau pointi 3 kwa leo?
Ya, uko sahihi, lakini unakuja kujikuta kama kuchange mind. Nilikwambia kama niko na wachezaji wenye bado wachanga. So now kuchange mind kusema watoke kwenye defense, transition haikuwa nzuri from attack to defense. Na ndio maana nimesema kama counter attack langu hazikuwa nzuri. Kwa kuwa Mtibwa kweli walikuwa wamesukuma kila kitu wakatufungulia huku nyuma, hatukutumia hilo nafasi. Lakini all in all ule woga na kujiamini bado havijakuja kwenye timu yangu. Asante.
Asante sana kocha, nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata. Naam, ni makocha timu zote mbili, Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar na Ramadhani Nsanzurwimo wa Singida United. Kutoka Jamhuri, Mtibwa 1, Mtibwa 0, Singida United 0. Baraka Mpenja, malizie matangazo haya.
Mahojiano yamemalizika hapa, mahojiano bora sana na Nsanzurwimo, na amezungumza football, kocha wa mpira huyu. Mimi ni Baraka Mpenja. Mchezo umemalizika 0-0, ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United. Hakuna la ziada, uwe na weekend njema, mambo yawe bulbul kwako wewe popote pale ulipo. Assalamu alaikum, bye bye.